Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Rayvanny Vanny Boy, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno mazito sana akijidai akijimwambafai kwa sababu ngoma yake ya Tetema Remix inazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu ya kufanya vizuri ikabidi aandike maneno mazito sana kwenda kwa watu na mashabiki muweze kujua kwamba jamani, anakuambia toka tupate uhuru, yani mwaka 1961 Tanzania bado inaitwa Tanganyika, kipindi hicho hatujaungana na Zanzibar, hakuna ngoma kali kama hii, yani kwa East Africa nzima, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi, yani kote hakuna ngoma kali kama ya Tetema Remix ambayo amefanya yeye pamoja na Maluma. Anajikubali sana na hii ngoma ukiangalia Rayvanny kaipromote sana, yani kaipromote sijawahi kuona, yani kaipromote kiasi kwamba mpaka sasa kwambia jamaa, na maana nyimbo zingine hazioni kwa sababu katoa EP New Chui, lakini hii ngoma baada ya kuwa ametoa na huyu mwamba, I say promotion imekuwa ni kubwa sana, imekuwa ni kubwa kubwa kubwa, sijawahi kuona. Mshikaji ametumia muda wake mwingi kuipromote vitu kama vile, lakini sio mbaya kwa sababu ni kazi yako na unataka ifike mbali zaidi, unafanya hivyo, tuna promote, mambo yanakuwa ni bull bull. Mwamba amejitahidi sana kuipromote Insta story kila siku lazima aweke video si chini ya 5, 10, 6 hivyo, kila siku lazima afanye hivyo. Na toka amepiga show kule kwenye tuzo ya MTV amekuwa tu ni mtu ambaye anaipromote, anaposti, anafanya nini. Ni hivyo ndo sehemu ya ni kazi yake, ni mziki wake, kwa lazima yani aipende kazi yake. Ukipenda kazi yako na yenyewe kazi itakupenda pia. Kwa lazima afanye, atumie muda wake mwingi na nguvu zake zote kufanya promotion hii ngoma yake, kwa sababu kafanya na msanii mkubwa pia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny, sorry kidogo nasema Harmonize, Rayvanny ameweza kuposti ni clips za watu wakiwa wanacheza ile ngoma yake Tetema Remix, akaja kusema kwamba sijisifii lakini toka tupate uhuru haujawahi tokea wimbo kama huu East Africa, period. Kama unabisha sema wewe ni wimbo upi? Asema Mama Tetema, Global, Chui, Rayvanny, Maluma, meet me on Papi Juancho, Papi Juancho tour. Tukutane kwenye Papi Juancho tour. Kwa maana yake asema anaenda kuzunguka, atakuwa anapiga shows na kwa sababu watakuwa na tour ya wimbo. Kwa nakwambia kwamba toka tupate uhuru haijawahi tokea wimbo kama huu East Africa, period. Kama unabisha sema ni wimbo gani ambao unauzidi wimbo huu ambao nimetoa. Kwa Diamond aje kutoa wimbo ambao ni mkali zaidi kama huu aliofanya Rayvanny pamoja na Maluma, ambao huu wimbo pia ni remix ya wimbo ambao oji yake alikuwa na Diamond pia ndani. Baba Levo anasema kwamba next level baba, mambo ni moto sana, ni kweli kabisa nakubali. Wasema kaka, hii nyimbo hii hapana, ituache bana aisee. Wanasema kwamba ni hatari aisee kiukweli. Sasa tupostie basi na ile verse yako ya Kiswahili tuone viuno vya hao wazungu bwana. Wanasema kitu kilomita kilotema Afrika ni Jerusalem, maana duniani kote imepigwa ni zaidi ya moto. Ila unajitahidi sana kaka, unajitahidi sana sana sana. Lakini Rayvanny kaongelea East Africa, toka uhuru East Africa na sio Afrika. Wanasema kwamba fala wewe, nyimbo yenyewe imebebwa na uliowashirikisha, wewe mwenyewe huwezi, unaleta kutamba wakati tunakujua vizuri, usitambe. Ngoma yenyewe imebebwa na Maluma. Maluma ndo kaibeba kaifikisha hapo, wewe usingefanya chochote bila yeye mshikaji usingefanya chochote, okay? Wasema hawezi, akati ndio aliandika nyimbo. Wasema kwamba hana uwezo wa kuibeba nyimbo peke yake, hana uwezo wa kubeba nyimbo hii peke yake, ndio maana hata hit song alioimba peke yake haikufika huku. Wasema ukimtoa Zuchu, Diamond, msanii gani mwingine TZ ana solo hit song? Wasema kwamba na wewe imba ya kwako tuone. Wasema kwamba very true, atuambie mbona original high trend, remix ndo ina trend kivile. Wasema original ina milioni 26 Spotify na unasema i trend. Hebu acha ujinga wewe. Wasema kwamba sawa sawa, tumeshakuelewa. Wasema kwamba amebeba kwani ni Wasema kwamba Teacher Konde Boy alipofikia wazee, tuache tu utani, huyu mwamba ni hatari sana. Sema Tanzania hapana, East Africa no.
East Africa kuna magoma makali sana shia kufanya vizuri, lakini Rayvanny kasema kwamba taja kama unaona kwamba kuna ngoma ambayo ni kali na nzuri kuliko hii ya kwake Tetema Remix, basi itaje. Wanasema kwamba asema you and your friend don't listen but others men listen, the numbers don't lie. Wanasema kwamba sema huo East Africa ni wimbo upi ambao unafanya vizuri kuliko huu. Wanasema hata Tanzania hawezi, hayo ni mavi yana ujumbe gani sasa? Taja wewe East Africa gani sasa wimbo ambao ni mkali kuliko huu wa Rayvanny. Wanasema kwamba ashukuru Mungu, June Remix, mbona ile original yako haikutrend kihivi? Wanasema nyimbo imetoka 2019 mpaka leo haijachuja. Wanasema mbona kipande ni cha Maluma tu, wabongo si bado, sisi bado sana kikweli. Yaani sehemu yako hawaimbi wala kucheza. Yaani vipande vyote ukiangalia unavyoposti ni vya Maluma peke yake. Wewe umebuma, umelala yo. Ehe, haya bana. Wanasema kwamba which part of East Africa though, because me as a Kenyan I don't listen to this song period. Say Tanzania don't speak for all of us from East Africa. Mimi sijawahi sikiliza nyimbo zenu. Wanasema kwamba akupe mkono mshindane. Wanasema kwamba kabisa hakuna ndugu yangu anayebisha akupe mkono. Wanasema kwamba nipe mkono tushindane. Wanasema hiyo ni kweli, ni bonge la song kiukweli. Mimi binafsi nimebarikiwa sana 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 na huu wimbo na upendaga sana. Kila ninaposikiliza hauishi hamu masikioni mwangu aise, na upenda kinoma noma. Wanasema kwamba aha, wapi hamna kitu hapo, remix ndio unajisifia. Sasa katika ya Navy Kenzo pamoja na Diamond artist, ile ngoma ni hatari sana. Wanasema dogo usijisifie sana hapo, umebebwa wewe. Bila huyo jamaa isingebamba hivyo, kwani si ulifanya na Diamond, mbona haikufika huko unakotaka ilikofika sasa hivi. Walembo kwenye original ya Tetema, acha kujisifia, mshukuru Mungu kwa huyo mshikaji kuja kufanya kazi na wewe. Wanasema kama ni kweli, ila ninachokiona kwa huyo mzungu ni kweli au ndio macho yangu yanataka sema ise, ila hawa watu wa Marekani, wa Amerika ya Kusini ni wazuri sana, sijui Venezuela, Brazil, Mexico na etc. Jamani, najichanga tu za udalali, nikipata pesa lazima niende huko nikatafute mwanamke na mimi niwe kama Konde Boy. Nyimbo mbaya kinoma siku hizi unarusha. Wanasema kwamba we are artists welcome my page, okay. Wanasema kwamba hakuna clip hata moja wa kucheza verse yako, why? Wanasema take care yasije kukuvutisha miunga. Hao wazungu wana akili za kipumbavu sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako stop, tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.